Wewe.
Mama, wewe ukashajua huu ni muda wako wa kurudi, ndio maana kaondoka.
Kwa hiyo unajua mimi kama mnikomoa. Mimi wala hata nikomoa kwa sababu hapa ndio kwenyewe. Atazunguka huko ila anajua hapa ni nitakuja, atakuja tu. Ananichezesha mimi shere. Wala bado hajaniweza. Yaani huyu mtoto mimi sijui anataka nini kwenye maisha yake. Sijui anatafuta kitu gani mimi jamani. Eh? Yaani natoka na eti na anatoka. Sawa. Wewe, naweka kwa hiyo minguo kanunue futari hapa. Minguo yenyewe ina mijasho, ina mijanaba kaka kitu gani kwa unazuka zuka. Kila yaani jamani. Na usichelewe huko. Ndiko mnajua hata madhara ya kukaa na majanaba nyie. Msingekota yaani kila kitu kinakulani. Unapata dhambi ambayo hata wewe haujaifanya. Afanya dhambi nyingine, wewe mwenyewe ndio unapata tena dhambi.
We mdogo wangu cha kulialia. Halima. Una shida gani? Maana nipo huko na kusikia mdogo wangu unalia. Nini shida? Niambie una shida gani, unalia nini? Ah, tambizi hapa, kuna nini? Na leo umeamua kulialia. Ah, naomba simu yangu mimi ninge zangu ndani ukae hapa ulie mpaka basi.
Uko ndani utoki jamani. Sasa unaongea kutwa nzima. Ah. Sukari si ipo?
Ipo mama.
Sawa, chukua hii hapa hela eh. Ukaete viazi. Usichelewe, sawa mwanangu?
Sawa.
Maana jua ndio hilo lishazama.
Ah, utaki eh? Sasa naomba simu yangu, ninge zangu ndani nikapike. Wewe endelea kulia. Ukijisikia kuniambia unalia nini utaniambia. Naomba simu yangu.
Dada, mimi nisamehe.
Halima, usiniambie umeibiwa simu yangu. Usiniambie umeibiwa simu yangu tafadhali.
Dada, nisamehe. Sikukwambia ukweli.
Ukweli? Ukweli gani?
Ile siku uliponituma kwa kaka, mimi nikachukua hela, kaka hakunipa.
Ehe.
Kwa mimi tu nilijiongeza hivyo, hali ya nyumbani ni ngumu na wewe una hela. Nikaenda kwa rafiki yake na kaka.
Subhanallah. Kufanya nini?
Ndo akawa kanipa hiyo hela.
Halima, bongia haraka haraka.
Lakini tulivyokuwa tumeahidiana mimi sikurudi tena.
Makubaliano yapi?
Ndo leo nimekutana naye kaninyang'anya simu. Nimebidi naomba unisamehe.
Najilati mpenzi wangu, mbona sasa unanipita eh?
Hivyo wewe unavyoniangalia mimi na wewe tunaweza kuwa wapenzi kweli?
Leo hii ndo unaniambia hivyo, ila siku zote ambazo kujaga nyumbani mbona uongee kauli kama hizo? Kuna nini kwani?
Mambo gani ambayo nimeongea mimi na wewe? Kaa ukijua yule ni Najrat na mimi ni Najat.
Sawa, majina yote ni hayo hayo, lakini wewe ni mpenzi wangu tu.
Sio mpenzi wako. Umri wangu ni mdogo sana, siwezi kuwa na mahusiano yoyote.
Wewe tulitoka kuongea kwamba unahitaji simu eh? Leo hii huja kunikataa kweli?
Basi sawa, anyway, sina shida na simu yako. Wala kitu chochote kutoka kwako sikitaki. Umenielewa?
Hivi ndo shida kudeti na watoto? Ndo changa Najlat. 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 Ndo shida kudeti na watoto hii. Anyway.
Hivi mimi namwambia nini mimi yule baba kwamba simu alionunulia hata miezi kadhaa tu haina, imepotea? Na kweli huyo mtu wako kwa ajili ya hiyo pesa yake ndogo aliyotoa ndo ilingana na thamani ya simu yangu kweli?
Ndio dada, kwa sababu alichokuwa nakitaka yeye mimi sikukitekeleza.
Nimeisha kweli Halima, na ukakubali kabisa kumwachia simu yangu. Sasa peleka mitambi ndani, tutakuja kuipika hiyo baadaye, sijui. Twende tuongozane, twende kwa hiyo mtu wako. Peleka! Fanya haraka, si unapajua kwake. Chukua tambi, peleka ndani, twende. Kimbia bana. Ah! Fanya haraka.
Maana huyu Zara ni kiburi kiasi gani anaonyesha? Maana toka nilipompa machaguo mawili mpaka sasa hivi hajanipa jibu lolote. Sasa huyu anamaanisha nini? Ngoja nimpigie. Hello? Naomba kuzungumza na mwenye simu. Wewe unazungumza nini wewe? Nimekwambia naomba kuzungumza na mwenye simu. Huyu ana akili gani huyu? Nini hiki ambacho nakiona?
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga.
Yaani inafurahisha sana. Wewe tena. Eh? Wewe ulisema unijui mimi? Wewe ulinikataa kule? Haya, umefuata nini hapa kwangu?
Nisikilize nikwambie. Nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani? Eh? Wewe ulinikimbia kule? Eti si ulisema unijui? Haya, leo unakuja hapa unasema matatizo, matatizo gani wewe?
Samahani. Nilikuwa sijakwambia. Yule ni pacha mwenzangu.
Sasa mbona hujaniambia mapema? Kama una pacha hivi, unajua kama nishaenda kujicholesha huko.
Na nilipotoka hapa, dada yako akaenda kukutana na dada yangu. Na akamwambia kila kitu. Kumbe mimi nilikuwa huku. Na haya maneno yote mama akayasikia. Na ninavyomjua mama yangu, lazima tu atakujua hapa. Kwa ushauri nakuambia, una mawili uchague. Ubaki hapa ala uondoke.
Hata mimi nikimbie nitaenda wapi? Eh, wazazi wangu wanakaa huku, mimi nitaenda wapi? Hebu hata ukiniambia mapema yani. Sasa unaenda wapi?
Sijui ni mtihani ninapewa au maruhani yananichezea. Sijui ni mtihani au maruhani yananichezea, au binadamu wananichezea, au Mungu mwenyewe amenitunukia, au Mungu mwenyewe amenitunukia.
Umeletewa toba toka kwa Mola Karima, hii kwa waja wema, wale watendao mema. Sote inatuhusu si bidaa, inatupaswa